Yo, what's up my people, hope you good kabisa popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya GTM, ikiwa ni siku nyingine ambayo inakuwa tunapeana taarifa za burudani, infotainment, yani taarifa zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya entertainment. Basi hapa ndo chimbo pekee kabisa, sehemu iliyobomba kinoma kuja kupata taarifa za burudani. Mimi naitwa Chris JR, nimekuwa nakupatia information za burudani kila siku, of course ni Monday to Sunday, kila time, kila saa. So kikubwa bakia na sisi, stories za masuperstar ndani na nje ya Tanzania. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata update. Cha kufanya ruhusu notification ili uwe unapata taarifa mara tunapokuwa tunaziangusha the important information ambazo umekuwa ukizihitaji kila siku ambayo inakuwa inaenda kwa sagodi hiyo bana. Kama upo fine, uko mzima, ni jambo la kumshukuru Mungu. And kama today is your birthday, basi mimi nikwambie tu a birthday you ladies and gentlemen, keep enjoying the day bana, miaka inazidi kusonga. Ukija kwenye information bana, kwa today kwenye meza ya Gossip Trending Media kuna moja ya story ambayo imegonga vichwa vya habari kupitia mitandao ya kijamii. As you know kwamba mambo siku hizi yanakuwa yanatokea huko huko kwenye mitandao ya kijamii. So kuna hizo sources ambazo kila siku yanaitwa leo, basi kuna taarifa zinakuwa zina happen. So wewe ambaye umekuwa unatufuatilia kila siku, ambaye umekuwa una like, una comment na unakuwa pamoja na sisi, basi jukumu letu ni kukupatia information zote za entertainment ambazo umekuwa ukizihitaji kuzipata. Moja ya story ambayo ipo ni kuhusiana na mwanadada kutokea pale WCB anaitwa Official Zuchu Yoba, na jina lake kamili anaitwa Zuhura Othman, female artist kutokea hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha music hapa Tanzania. Bana, amekuwa akilinganishwa, amekuwa akifananishwa, akiwa akishindanishwa na moja ya female artist mkongwe sana kutokea hapa Tanzania, yanaitwa Ray JD Commando. So mjadala huo bana umekuwa ukichukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wao wamekuwa wakimshindanisha Zuchu na Ray JD kwamba nani mkali, nani anaandika vizuri, nani alipo kwenye game, nani tunajua zile kwenye mitandao ya kijamii. So watu wanakuwa na wanaboza that wanabo like that, wanakuwa wanasema kwamba nani mkali, nani zaidi anaandika, nani anaimba zaidi, nani anafanya vizuri. Na mjadala huu bana ulizuka kupitia mkurasa wa X, mtandao wa X zamani kama Twitter, ndio uliazuka mjadala huo na ukahamia kwenye mtandao wa Instagram. Wadau wakaanza kutia comment zao moja mbili tatu, kwamba hapa juzi kati Ray JD alikuwa na tamasha lake la wakongwe, yani watu ambao walikuwa wanafanya vizuri zamani, so wanapewa hanazi fulani kama bana heshima fulani ya Bongo Flava, heshima fulani ya kufanya mambo mazuri ambayo wengi wao wamekuwa wakifurahia. Wengi bana wamekuwa wakimshindanisha of course Official Zuchu na mwanadada Ray JD Commando. So bana Zuchu akaona isiwe kesi kwa sababu wengi wamekuwa wakizusha mjadala huo kwenye mitandao ya kijamii na yeye alikuwa ameuona. So akasema bana isiwe kesi, isiwe problem kabisa. By the way, yeye akasemaje? Isiwe kesi, isiwe noma, isiwe kitu ambacho kilikuwa kinaleta utata kwa sababu Ray JD Commando mimi ni role model wangu, mtu ambaye amekuwa akinifuatilia, akini inspire, akinipa nguvu kwa namna moja au nyingine every day, yani kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo, yeye amekuwa akinipa support, akinipa nguvu kwa namna moja au nyingine. So issue zima bwana iko hivyo hapo. Kilichoandikwa sasa na Official Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story, yeye aliandika maneno kama haya hapa bwana, akitaka ule mjadala bwana uishe kabisa, kwa sababu Ray JD Commando ni role model wake, amemuinspire vitu vingi sana kwenye game ya Bongo Flava. So unapokuja kumshindanisha na mtu ambaye alikuwa ameminspire, amempa nguvu, amempa njia, amemuonesha njia ya kufanya music, wanakuwa kama wanakosea. So Zuchu alitaka mjadala huo uweze kuisha kwa mara moja, uweze kuisha haraka kwa namna moja au nyingine. Kilichoandikwa na Official Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio kitu ambacho naenda kinafuatia this time around kwenye Gossip Trending Media kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story. Zuchu aliandika hivi: Huu ni mjadala usio na mashiko na wa kijinga kuwahi kutokea. Ray JD ni moja kati ya role model wangu, nampa heshima kubwa sana sababu yeye ni moja kati ya mifano bora sana tulionayo kwenye tasnia, especially mabinti. Kunishindanisha mimi na dada zangu walionitengenezea njia kama dada Komando ni kuivunjia heshima tasnia na komesha mjadala huu mara moja. So Zuchu ulionekana mjadala bana ulimkera, mjadala bana ulimuuzi, ulikuwa haujampendeza kabisa. So akawa bana, kukaa kimya sio sababu, kukaa kimya sio kesi bana, kukaa kimya wakati mambo anayoona anaweza kuongea. Akasema sio problem, sio kesi kwa namna moja au nyingine. Yeye akaamua kuandika kilichoandikwa. So nini ambacho kilimsukuma Zuchu kuandika kitu hichi ni kutokana na kwamba yeye role model wake mkubwa sana alikuwa ni Jaydee Commando yo bana, lakini pia amekuwa akiwa inspire watu wengi sana kwenye game, akiwa akiwapa nguvu sana watu wengi kwenye game. So that bana issue ambayo imeweza kuchukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Tuondoke tuanzie hapo. Yeah bana, hii hapa ni Gossip Trending Media, kila siku, kila time, kila sana kuwa nakupatia information zote ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Keep enjoying the show. Hii hapa number one show kutokea hapa Tanzania, favorite boy. Mimi naitwa Chris JR. Bwana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuzipata update, kwa sababu of course mamilioni wa Tanzania wamekuwa wakifurahia kile kitu ambacho tumekuwa tunawapatia, na ndio maana familia inazidi kukua kila siku ambaye inakuwa inaitwa. Usahau kuandika komenti yako bana, nini ambacho unamshauri official Zuchu, nini ambacho unamshauri Ray JD, unampa asilimia ngapi JD, unampa asilimia ngapi Zuchu? Yeah bana, kile kitu ambacho ameonyesha ujasiri. Hii hapa ni Gossip Trending, keep enjoying the show. Yeah there bana, mimi naitwa Chris JR.